Assalamu alaikum, karibuni Munira Coastal Food and Inspiration. Leo tupike kachori. Mwanzo kabisa tutashambua viazi, tuoshe, tuweke kwenye sufuria, tutie na chumvi, tubandike motoni. Utaviacha viazi vyako vichemke mpaka viive. Vikishaiva utamwaga ile excessive maji, kisha tutaviponda ponda ama tutavimash viazi vyetu. Kisha tutatia spices. Hapa mimi leo nilitia pilipili boga nimekata ndogo ndogo, kitunguu maji ndogo ndogo, nikagratia na carrot ile sehemu ndogo ndogo, katia na dania. Alafu kwa huu unga wa yellow nilitia hii ni powder, ni turmeric powder. Kisha nilitilia na pilipili manga kidogo, alafu natia na paprika kidogo pia kama nusu kijiko, alafu tutaongezea na chumvi. Kisha tutakamulia na limau, tutakamulia limau kipande tu peke yake kwa sababu hutaki viazi vyako viwe maji maji au viwe wet. So utakatia kipande kimoja cha limau. Alafu tutauchanganya ama tutachanganya viazi vyetu mpaka viweze kuchanganyika vizuri na hizi ingredients tulizozitia. Basi viazi vikisha changanyika vizuri, tutapakiza mkono mafuta kama hivi kidogo tu, alafu tutachota kwa vidonge donge ama size ya kidonge kile utakachokipenda wewe mwenyewe. Mimi huwa sipendi madonge makubwa makubwa, napenda vidonge vidogo vidogo ndio vikiingia kwenye mafuta viweze kukua dipped, yani vote. So tutafanya vidogo kama hivi ndio vitaweza kuchomeka vizuri kwenye mafuta bila kupasukia pasukia kwenye mafuta. Alafu kisha tutapiga unga wa dengu pamoja na chumvi, ni gram flour, na mimi hutumia hii ni butterfly gram flour. So kwenye karai lililopata moto tutatia kachori zetu kwenye unga wa dengu, kisha tukivichoma. Vikisha hivyo utaona viazi vyako ama kachori zako zimepanda juu kama hivi. Basi utajua viazi vyako vimeshaiva. Basi utavitoa jikoni, alafu utaviserve na ukwaju na chatini. Mashallah. Karibuni.